Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi huu wa 7. Kesho ndio siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, kilele cha Sabasaba, na ni siku ya mapumziko. Nawakaribisha katika kipindi hiki cha Sabasaba na PPR, huku nikionyesha nyinyi mlioko majumbani kwa nini kesho lazima mje Sabasaba, kuna mambo mazuri. Naitwa Pascal Mayala, karibuni. Watazamaji, hapa Sabasaba kuna burudani nyingi. Niko kwenye banda la Property International. Kuna jamaa huyu mwanaburudani atanita. Jina unaitwa nani kaka?
Naitwa Kacholile Kachola, alokwenda akaenda. Habari ndio ya mjini ndugu yangu.
Alokwenda kaenda. Nimekuona unazungumza na huyu jamaa Toli, ilikuwaje unamshangaa?
Mimi simshangae kwa sababu mimi na yeye nani mrefu kama sio mimi.
Sasa watazamaji, hebu tazama. Unaona jamaa huyu? Bana, nataka kuongea naye. Mimi mwenyewe kumfikia ni issue. Kaka, hebu fanya utaratibu ili niweze kuongea na huyu, nifanye nini? Fanya utaratibu wote unaojua.
Utaratibu wote yale ambayo cha msingi uongee naye mkono utajichosha.
Yes. Yes.
Ngoja nikachukua zangu ndoo kidogo upande ili mradi ongee naye vizuri.
Asante, hebu fanya mambo.
Haina noma.
Watazamaji, hiyo ndio hali ambayo mnaiona hapa. Hiyo ndio hali mnaoiona hapa ya jamaa huyu tall sana kupindukia. Asante sana kwa upande huu mzee. Yes. Ai bwana, asante sana. Sasa nisubirie nikushike kitu. Kaka, naomba bwana wa jamani, msifanye masiara. Yaani hapa hata baada ya kupanda kwenye ndoo bado. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Julius Charles.
Julius Charles, wewe unashughulika na nini?
Mimi ni balozi Property International
Dai bwana, wewe ni mwenyeji wa wapi Julius?
wa Mwanza.
Ah, Msukuma.
Huko huko kwa Wasukuma huko.
Ah, urefu umetoka wapi?
Mipango ya Mungu.
Bwana jamani, tall. Ni tall kweli kweli, na kumbe ni tall kutoka Mwanza. Kumbe na sisi Wasukuma tunakuaga warefu mara moja moja. So mnaniona mimi kama mfupi na yule Msukuma namba 1 pia sio mrefu. Nikafikiri Wasukuma sio warefu. Wasukuma warefu. Hebu tueleze kidogo kuhusu property.
Mimi Mkuria.
Ah, ni Mkuria. Ndio maana sasa ametoa siri, kumbe jamaa Mkuria. Yes. Hebu tueleze kidogo kuhusu property.
Bwana, hapa Property mimi ni balozi na Property International inajihusisha na mambo ya viwanja. Tunauza viwanja katika ofa ambayo imetolewa Sabasaba. Tunawakaribisha watu wote, ofa bado inaendelea mpaka tarehe 13. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu wote, karibuni Property International muweze kujipatia viwanja kwa bei nafuu na mikopo ipo. Karibu sana.
Jamani, sasa nyinyi ambao mko nyumbani, hasa wale watoto wadogo wadogo, watu wanalipa wanakwenda mpaka Mikumi kuangalia simba, kuangalia tembo. Watu wanakwenda Ngorongoro, wanakwenda mpaka mbuga za wanyama. Waruhusuni watoto kesho siku ya Sabasaba waje hapa. Hapa ni kama kivutio cha utalii kumwangalia jamaa alivyo mrefu. Mimi mwenyewe nimepanda mpaka kwenye ndoo na bado simfikii. Kaka, watu hawakushangai sana na urefu huu.
Wala nishangaa.
Na naogopa hata kuuliza kitanda chako, size ya kiatu itakuwa. Jamani, vitu vingine naomba nisiulize kwa sababu jamaa inabidi kila kitu atengenezewe special size. Kiatu size yake, kitanda size yake. Wazee, baada ya kutoka kwa huyo balozi wa Property International, nimekuta ofisi wa Property International. Sogeni mbele basi, na kuna ugumu jezi. Yes, na mkingia kingia pendezea. Nimemkuta ofisa wa Property International, atanitambulisha kidogo jina.
Kwa ufupi mimi naitwa Halim, ni mkurugenzi mtendaji wa Property International. Karibuni Property International.
Halim, yule balozi ametuambia nyinyi mnatoa viwanja. Mna viwanja gani sasa hivi ni hot cake? Watu kesho waje wakimbilie viwanja vyao.
Mimi nafikiri tuko Dar es Salaam hapa na viwanja vyetu zote ni hot cake. Lakini kwa sasa hivi niseme tu Dar es Salaam ni Kigamboni. Dar es Salaam ni Kigamboni. Na kupumua kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kuelekea Kigamboni. Kigamboni imepangwa na ina accommodate kila aina ya matumizi ya viwanja. Kwa hiyo Kigamboni utakutana na viwanja vya makazi, Kigamboni utakutana na viwanja vya beach kwa maana kuna beach nzuri. Kigamboni utakutana na viwanja ambavyo vimepangwa kwa ajili ya matumizi ya viwanda, na viwanda ndio tunakoelekea. Stiegler's Gorge inaelekea ukingoni. Shida ya viwanda ilikuwa ni umeme. Tatizo la umeme sasa linakwenda kuisha moja kwa moja na linaendelea kuisha. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhesitate kwa wale wanaotaka kuwekeza katika viwanda.
Kuvuka upande wa pili wa Kigamboni kwenda kuichangamkia fursa.
Na labda kiwanja cha bei rahisi kabisa ni kiwanja cha bei gani na mtu anaweza akakilipia baada ya muda gani?
Kiwanja cha bei rahisi kabisa kiko chaka milioni 4, milioni 3 laki 5, milioni 6, milioni 7 na kuendelea. Na anaweza kulipa mtu kwa muda wa miaka na miezi 24. Na ziko ofa maalum kwa wale ambao watataka kulipa kwa miezi mitatu. Tunatoa 5000 kila square meter kwa yule ambaye atalipa kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo nafikiri ni muda mzuri kututembelea katika viwanja hivi vya Sabasaba kwa kujipatia hiyo ofa maalum.
Watazamaji, maisha ni nyumba, kitu ambacho kina gharama kubwa ya kuendesha maisha dunia nzima ni nyumba. Hawa jamaa wa Property International wanataka kila Mtanzania, kila mkazi wa Dar es Salaam awe na nyumba yake, akae kwake, asikae nyumba ya kupanga. Mambo ya baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba na nyumba ya kupanga, waachie wale wanaokuja kuanza maisha. Sisi ambao tumeshakaa Dar es Salaam sasa, kila mtu ana uwezo wa kuwa na nyumba yake, kwa sababu unakopeshwa kiwanja na watu wa Property International, unakopeshwa mtu wa kukujengea, unalipa kidogo kidogo kwa muda wa miezi 24 au miaka miwili. Kwa nini uendelee kuishi nyumba ya kupanga wakati viwanja vya karibu na bure vipo? Sasa kwa nyinyi ambao mnakiangalia kipindi hiki leo, kwa kila mtu awe na kiwanja, kila mtu ajenge nyumba. Unakopeshwa kiwanja, unakopeshwa na benki, unakopeshwa kujenga, unajengewa. Wewe ni kwa baada ya kulipa kodi kwa baba mwenye nyumba, ile ile kodi unaolipa sasa unailipa benki, kumbe unalipia nyumba yako, mwisho inakuwa yako mwenyewe. Hii inaitwa mortgage finance. Asante sana watu wa Property International.
Karibu sana, na uelewe tu, tuzungumze kitu kimoja. Ndani ya malipo hayo unalipa ujue ni hati mkononi. Hilo lazima uzingatie, hati mkononi. Kwa hiyo ndani ya malipo yako unakabidhiwa na hati yako huko huko ndani ya malipo hayo.
Eh bwana, hii habari kubwa nyingine nzuri. Kumbe ukishanunua kiwanja kwao unakabidhiwa na hati mkononi. Sasa amini usiamini, ni Tanzania tu watu wanaleta maendeleo kwa pesa zao za mishahara na za mfukoni, lakini dunia nzima huko Ulaya watu wanapata maendeleo kwa kukopa. Ili wewe unakopeshaka, kitu cha kwanza uwe na dhamana. Dhamana nambari moja dunia nzima, hati. Kwa hiyo sasa hata kama una mpango na hivi viwanja, lakini unataka kukopa mahali milioni 100, 200 kufanya biashara, ukiwa na hati unapewa hizo hela na benki. Sasa jamani, wale wengine njoni mchukue viwanja hapa kwa ajili ya hati, tukope tubadili maisha yetu. Bwana Halim, moja ya matatizo ambayo yanawakuta wengi ambao wanauziwa viwanja vinakuwa viko mbali mno na barabara. Sasa watu wanaokuja kununua viwanja hapa Property watajuaje kwamba wako karibu na barabara au mtandao wa barabara?
Hapana. Ni wahakikishie tu wale ambao wana mapenzi ya kununua viwanja hasa katika upande wa Kigamboni. Mtandao wa barabara ambao umetangazwa kilomita 78 kutoka Kibada kuelekea Mwasonga, Kimbiji mpaka Pemba Mnazi. Hiyo barabara wakati wote itaanza, na barabara ya kutoka Darajani mpaka Kibada imekamilika kwa 100%, na hivi kuona ndio kuamini. Ambao wana usafiri wao wanaweza kwenda wakajionea hali halisi. Lakini wakumbuke kwa barabara hiyo tayari imeshapitishwa kwenye bajeti, na wakati wote mtandao wa barabara ya kilomita 78 ya hali ya juu kabisa ya tani 30 wakati wote itaanza. Kwa hiyo wasio na shaka kwa hilo, serikali imejipanga katika masuala ya miundombinu ya barabara.
Asante sana. Jamani Watanzania wenzangu, mimi ni mtu wa zamani enzi za Nyerere. Wakati Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kila mtu afanye kazi na asiyefanya kazi na asile. Sasa kulikuwa kuna watu wanaitwa mabepari na makabaila na mabwanyenye. Mabepari ni wale ambao wafanyabiashara wakubwa ambao wanatumikisha watu wengine, wao wanakaa tu wanapata hela. Makabaila ni wale ambao wanamiliki mashamba, wanalimisha wengine, lakini mazao wanakula wao. Na mabwanyenye ni wale ambao wanamiliki majumba, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, yeye kazi yake kula kulala, wewe unatoa kodi. Ile kodi unaotoa Unanyonywa, mwenye nyumba anakunyonya. Ukiwa ndio unaanza maisha na hujaweza kujenga, lazima unyonywe. Utafanyaje ili uweze kuishi, ujitegemee, ukae nyumba ya kupanga? Lakini umeshafanya kazi hata miaka 5 tu, miaka 10, kwa nini uendelee kunyonywa? Kwa nini uendelee kumlipa kodi mwenye nyumba? Ile hela ya kodi ilete hapa property, baada ya kulipa kodi ya nyumba wewe unaokaa kwa mwenye nyumba, unakopeshwa kiwanja, unakopeshwa nyumba, unajengewa, alafu unailipa kodi benki kulipia ile deni, huku nyumba inakuwa yako. Mwisho wa siku na wewe ni mwenye nyumba. Lakini kuna watu kiukweli wanapenda tu kunyonywa. Wale wanaopenda kunyonywa, jamani, endeleeni kunyonywa na wao wenye nyumba. Wale mnataka kukata mnyororo wa wanyonyaji kama anavyosema Mwalimu Nyerere, tukate mnyororo wa wanyonyaji, tuje tuwe na nyumba zetu. Mtakuja hapa property, kila Mtanzania awe na nyumba anaishi kwake. Na wale nyumba ambao mnapangisha, jamani, samani kwa kuwaita mabwanyenye, sijawaita kwa nia mbaya. Hilo ndio neno alilokuwa anatumia baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuhusiana na wanyonyaji, makabaila, mabepari na mabwanyenye. Sasa ili usiwe bwanyenye, wale wapangaji wako basi wapunguzie kodi, wape kodi kidogo tu, usiwakamue mno, alafu wawezeshe nao wawe na nyumba zao wakae kwao. Asanteni.